Karibishe katika darasa letu la siku zote lenye mada inayosema ndoa, darasa lisilo na wahitimu. Na leo tutakwenda katika sehemu ya tatu au episode ya tatu, vyote ambavyo unaweza kuiweka na utabarikiwa. Leo tutagusa mada nyeti. Nafahamu yako maswali yaliyoulizwa kule nyuma na sijayagusa kwa makusudi kwa sababu yatajibiwa katika mada zilizoko huku mbele. Mada hizo zitajibiwa katika mada zilizoko huku mbele. Kwa hiyo ni wakaribishe. Leo tutakuwa tukiangalia mada inayoshughulika inayosema tabia na mwenendo ni changamoto katika masuala ya ndoa. Na wapendwa, mada hii ya leo itatufungua vichwa ili kuweza kujua namna ya kukabiliana na baadhi ya changamoto, na hatutaimaliza. Inawezekana tukawa na vipindi kadha wa kadha hapo mbele, vitatu hivi hivi ili kuimaliza. Kwa hiyo itaenda kwenye series tu vizuri, lakini basi tuangalie tabia pamoja na mwenendo ni changamoto katika ndoa. Ni changamoto, ni issue sio ndogo, ni issue kubwa katika masuala ya ndoa. Na wale ambao walifanikiwa kunisikia nikigusia kidogo mada hizi katika darasa hili ambalo tumeshawahi kukaa nao, basi leo wanaweza wakawa na ushahidi, kwa sababu sasa wengine wako ndani ya ndoa na maisha yanaendelea, na wanaweza kushuhudia kwamba mchungaji, haya unayoyasema ni kweli, ndivyo jinsi yalivyo. Na wale ambao basi tunataraji kuingia kwenye ndoa, Mungu atatupa neema na kuyafahamu mapema yanakusaidia kwa siku za baadaye, hata unapofanya maamuzi ya kuoa ama kuolewa. Niseme ombi fupi kisha tuanze moja kwa moja. Baba yetu na Mungu wetu, ninakualika tena katika darasa hili, Roho wako atuongoze akitufundisha, kwani nimeomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Labda niseme tu tuko kwenye technical issues za kuyapandisha masomo haya katika YouTube channel, na nimeongea na mtu mtaalamu mmoja ambaye atatusaidia hivi karibuni kuyapandisha. Kwa hiyo yatapanda yote yale mawili yaliyotangulia pamoja na hili la leo, kwa neema ya Yesu kesho yatapanda kwenye YouTube channel. Kwa hiyo wale ambao wamekosa masomo ya nyuma wanaweza wakarudi bado na wakafuatilia hapo na watabarikiwa sana. YouTube channel, ile YouTube channel yetu tulisema inaitwa Chiragi TV. Kwa sasa nimeipa hivyo Chiragi TV, na ndio tumeanza na series ya masomo haya ya ndoa, darasa lisilo na wahitimu. Wapendwa, kuishi na mtu usiyefahamu changamoto zake za kitabia ni mtihani mkubwa unaowakabili watu wengi katika maisha ya ndoa. Sikiliza utangulizi huu. Tabia ni personality ya mtu. Mimi nitumie lugha rahisi kwa mtu yoyote hata wa kawaida naweza kuielewa. Tunasema tabia ni vile jinsi mtu alivyo hasa tofauti na mtu mwingine. Kinachotufanya sisi wanadamu tuwe na tofauti kati ya huyu na huyu ni tabia. Na unajua hata tabia ndiyo kigezo muhimu kinachotufanya tuingie mbinguni katika malango yale 12. Kila mmoja anaweza kaingia katika mlango wake. Unaweza ukashangaa mume ataingia mlango wa Ruben, mke akaingia mlango wa Yusufu, lakini habari njema ni kwamba haijalishi mlango utakaoingia, tabia zetu zinatufanya tuingie milango tofauti, lakini wote tutakutana ndani ya lile jiji. Kwa hiyo tunapozungumzia tabia, sio ishu ndogo, ni ishu kubwa, kwa sababu unazungumzia vile jinsi mtu alivyo. Niseme hivi kwamba tabia ina sifa ya kutokubadilika, isipokuwa inaweza kubadilika kwa uwezo tu ulio nje ya uwezo alionao mwanadamu. Kwa hiyo mimi siwezi kujibadilisha tabia zangu, shika sana hilo. Lakini mimi pia Siwezi kumbadilisha mke wangu tabia zake, kwa sababu ili tabia ibadilike inahitaji uwezo ulio nje ya uwezo alionao mwanadamu. Ukizungumza tabia unazungumza uumbaji. Sasa kuna vile mtu alivyoumbwa na ameshatengemaa yuko hivyo, na wewe umekutana naye, umefunga naye ndoa, tayari tabia zimekomaa. Waswahili wenyewe waliishia kusema, kuna maneno ya Kiswahili ambayo nayakubali, sio yote, lakini hili nalikubali. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa wewe umekutana na binti wa watu ameshakomaa, amekauka. Umekutana na kijana ameshakomaa, amekauka. Uko kwenye ndoa na mume wako, uko kwenye ndoa na mke wako, tayari kama habari ya tabia ameshatengenezwa huko, zimeshaingia, zimekuwa sehemu ya maisha yake. Alafu ghafla kufumba na kufumbua, unadhani ya kwamba unaweza kumbadilisha. Habari ni hii wapendwa, ni sawasawa na mtu anayefanya kazi ya kusukuma ukuta, kwa sababu jukumu la kubadilisha tabia kwa bahati mbaya halijakabidhiwa kwa mwanadamu. Hilo analifanya Mungu mwenyewe kwa ukubali wa mhusika. Mtu mhusika anapokubali na kuonyesha nia kwamba anahitaji badiliko la tabia, ndipo Mungu anaingilia kati na kubadili tabia zetu. Sasa zingatia hili, tabia ni vile jinsi mtu alivyo na ni tofauti na mtu mwingine jinsi alivyo, na tabia haiwezi kubadilika isipokuwa kwa uwezo ulio nje ya uwezo alionao mwanadamu. Na wako walioingia kwenye ndoa anasema anawaza kumbadilisha mke wake tabia. Na kuna aliyeingia kwenye ndoa anawaza kumbadilisha mume wake tabia. Habari njema ni hii, au habari mbaya, sijui wewe utaionaje, ni kwamba hutaweza kumbadilisha yeyote tabia, kwa sababu hata wewe mwenyewe huwezi kujibadilisha tabia tayari ambazo unazo, huwezi. Naomba ni complicate kwa wale ambao wameingia kwenye darasa langu, huwa wanaweza kukumbuka, huwa ninasema ya kwamba hata mimi nikimuomba Mungu ambadilishe mke wangu tabia ambayo siipendi, ninaishi naye na ana tabia inayonikwaza, hata kama mimi nitamwambia, oh Mungu, mbadilishe mke wangu tabia hii ambayo tabia yake hiyo ni kikwazo katika maisha yangu, Mungu bado hawezi kuingilia na kumbadilisha mke wangu tabia eti kwa sababu mimi nimeomba. Mungu hawezi mbadilisha mke wangu tabia kwa sababu mimi nimepiga magoti nimeomba. Tafadhali zingatia sana hilo. Lakini ni ombi gani Mungu analoweza kulisikia? Mungu anaweza akasikia ombi hili tu kwamba Mungu, mke wangu au mume wangu ana tabia hii na hii na hii na ni mbaya, na usipombadilisha atapotea na ataangamia, na mimi pia ninapata ugumu na kikwazo kuishi naye. Sasa muonyeshe tabia hii ilivyo mbaya. Namba moja, ndilo ombi hilo. Namba mbili, aichukie tabia hiyo. Namba tatu, aone uhitaji wa kubadilika. Namba nne, aende kwa Yesu kwa moyo wa dhati na kuhitaji badiliko hilo. Hapo ndipo Roho Mtakatifu na Mungu huingilia kati na kuanza kumuumba mtu huyo upya kwa mujibu wa tabia sasa anayohitaji badiliko kutoka kwa kazi za Roho Mtakatifu. Unakumbuka darasa la kwanza, lile somo la kwanza. Somo la kwanza siku ile tukianza, niliwaambia sababu za msingi ziko nne zinazomfanya mtu aamue kuoa au kuolewa. Na sababu ya kwanza tulisema, ukipata mcha Mungu na umemuomba Mungu na akakuonyesha huyo ndiye na ndiye mcha Mungu, ukiingia naye kwenye ndoa utapata neema. Nisikilize, uchaji Mungu na mchango mkubwa sana wa badiliko la tabia. Unaishi na mme, unaishi na mke, una watoto. Mungu asipoingilia kati, wanaweza wakaikosa mbingu kwa sababu ya tabia zao zisipobadilishwa kama ni mbaya. Sasa makundi ya tabia tutakayoyazungumzia katika darasa letu hili ni yale ambayo hayazungumziwi na wengi, lakini hapa kwenye darasa hili tutazungumzia yako mawili. Of course tuna tabia nzuri na mbaya, obvious. Lakini makundi haya mawili ninayoyazungumzia ni tabia za kurithi, tunaziita ni inborn character. Inborn character, tabia ambazo mtu anazirithi, na hizi mtu hachagui, anazaliwa na kurithi tabia hizi.
Lakini kundi la pili la aina za tabia ni zile tabia ambazo mtu anaumbiwa. Zingatia sana ninapokuambia kwamba tabia ni uumbaji, na wanaohusika katika uumbaji huo wa tabia ni malezi ya wazazi pale nyumbani. Wanaumba tabia ya huyo unayekwenda kuishi au unayeishi naye sasa. Wana mchango wa tabia yake jinsi ilivyo katika malezi. Lakini uumbaji wa tabia pia unafanywa na makundirika. Makundirika, Waingereza wangesema ni zile mob psychologies. Wale wa marafiki tunaokuwa nao katikati ya jamii wana influence sana katika uungwaji wa tabia zetu. Lakini pia namba tatu, mazingira. Mazingira ambayo tumo yanaweza kuchangia uumbwaji wa tabia zetu. Namba nne katika uumbwaji wa tabia ni mienendo. Waswahili waliishia kusema kwamba mazoea huumba tabia. Mtu anaanza na mazoea tu ya mienendo fulani ya maisha, baadaye mienendo ile inakomaa, inakuwa ni sehemu yake ya maisha ya kawaida, inakuwa ni tabia yake ya kiutendaji. Sasa wewe umekutana na mtu mzima ana meno 32, ameshakomaa, ana umri wa kuoa au kuolewa na amekuoa, na sasa unaishi naye. Wazazi wamempika, tabia ziko hapo alizotoka nazo nyumbani kwao huko, lakini pia mazingira yamemtengeneza. Jamii inayomzunguka kupitia makundirika na mob psychology zime impact, zimeleta matokeo katika tabia yake. Lakini pia tunasema ni mienendo ya maisha na mtindo wa maisha imeweza kutengeneza pia tabia katika maisha yake. Huyu mtu unapokutana naye mpendwa, kumbadilisha ni kama ambavyo nimekwisha kusema, haiwezekani isipokuwa kwa uwezo ulio nje ya uwezo alionao mwanadamu. Ninyi mlio kwenye ndoa mnaweza mkawa mashahidi. Mke wako au mume wako anaweza akawa ana tabia fulani ambayo kila siku unagombana naye, kila siku unamkanya, kila siku unarudia rudia kumwambia kwamba hii sio nzuri, siipendi hii, siipendi hii, na anakuahidi kwamba nimeacha, anakuahidi kwamba nitaiacha, lakini nitafanya vizuri zaidi. Lakini pakikucha unashangaa yuko pale pale kwenye ile tabia ambayo mligombana naye juzi ya ujana. Na wakati mwingine inaweza ikachukua muda karefu, inaweza ikakuchukua hata mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10, unaimba juu ya tabia ile ile mbaya, lakini mwenzio amekusikia na amekuelewa, lakini nguvu na uwezo wa kuiacha ndio hana, kwa sababu uwezo na nguvu viko nje ya uwezo alionao. Anahitaji mwenye uwezo atakayemsaidia kubadilika. Na kama hana mahusiano na Mungu muweza wa kumuumba upya na kumbadilisha, rafiki, ni kuambie tu kwamba wewe endelea kuteseka, kwa sababu hana namna nyingine ya kuweza kumsaidia. Na ndio maana tunapohimiza vijana tunawaambia oa binti mcha Mungu, kwa sababu anazo tabia zitakazo kukera, na wakati atakapoanza kukukera kwa tabia hizo ambazo wewe huzipendi, basi mkienda kwa Mungu, na kama ni mcha Mungu ataenda kwa Mungu, atamlilia Mungu, kwa sababu ndiye muweza wa kubadilisha na kuumba upya. Mungu atamsaidia, atabadilika. Lakini kama umepata mtu asiye na habari na Mungu, mtu asiyejali mambo ya Mungu, kwa kweli kubadilika kwake kwa tabia ni shida, kwa sababu haoni kwamba ni tatizo tabia ile ambayo wewe unalalamika. Yeye haoni kwamba ni kikwazo, yeye anaichukulia poa, anaona maisha haya ni ya kawaida tu na ameridhika kwa hali hiyo. Unajua kwa nini hata Mungu haingilii kubadilisha tabia ya mtu asiyehitaji? Ni kwa sababu shetani anamwaccuse Mungu, anamshutumu Mungu kwamba Mungu ni dikteta, anaingilia personal life zetu, anaweza kumbadilisha mtu tabia hata kama hakuhitaji. Sasa shetani anapomshitaki Mungu hivyo, Mungu yeye anasema hapana, ninashughulika na wale tu wanaonihitaji. Ndio maana Ufunuo anaandika kwamba Yesu yuko mlangoni anabisha, ili yeyote anayetaka kuingia aingie. Ndio akifungua moyo Yesu anaingia, ili akae ale na sisi, na sisi tule naye. Yesu mwenyewe anasema hivi, kaeni ndani yangu, ni Yohana sura ya 15, nami ndani yenu. Kama vile mzabibu usivyoweza kuzaa pasipokuwa na shina, ni kadhalika na sisi hatuwezi kuwa na matunda mazuri mpaka tumekaa ndani ya mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa maana nyingine, Badiliko lolote la tabia, wapendwa, linamhitaji Yesu. Ikiwa mume wako au mke wako hana mahusiano mazuri na Yesu, hatabadilika tabia, wewe utapambana naye mpaka Yesu atakaporudi. Kama ni kuumia utaendelea kuumia, kama ni kuchukizwa utaendelea kuchukizwa. Kama ni kufedheheshwa utaendelea kufedheheshwa, lakini uwezo wa kumbadilisha huna, wala yeye kujibadilisha hana. Wanaume wengi wanapokutana na wanawake wa namna hiyo, mwisho wanaishia kutumia mabavu na nguvu za kupiga. Na ni kweli kila mwanaume duniani ana sifa za kupiga mke, lakini si kila mwanamume anapiga mke wake, kwa sababu mume anapofikia hatua ya kuona nimesema sana na ananidharau, haniheshimu, hanisikilizi, hasira naye kama mwanadamu zinapanda na anaweza kuchukua hatua za kufanya vituko au mambo mengine ambayo yanaweza yasiwe mazuri tena. Kwa hiyo jioni hii ya leo ninatamani uelewe jambo moja kubwa sana, kwamba tabia zetu zinamhitaji Yesu ndiye azibadilishe. Makundi haya mawili ya tabia niliyowaambia, labda nisonge mbele kidogo. Zile inborn character, tabia ambazo mtu anazaliwa nazo, zimegawanyika na zenyewe katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza, hawa tunawaita ni introvert. Introvert ni kundi la watu wenye tabia ya juu sana. Niseme sio tabia ya juu sana, ni wenye ufahamu na akili nyingi, upeo wao wa mambo ni mkubwa. Hawa introvert, upeo wao wa mambo na uelewa ni mkubwa sana. Na mara nyingi hawa introvert si watu wanaopenda kuwa na marafiki wengi, kuwa na shamra shamra nyingi sana. Ni watu wa kimya, watulivu watulivu hivi, wa peke yao peke yao, mazingira ya kujitenga tenga, hawa introvert. Lakini kuna hawa wanaitwa extrovert. Extrovert ni watu wenye uwezo wa akili wa kawaida, lakini ni watu walio charming, waliojaa furaha, wepesi kutengeneza marafiki. Ni watu ambao wanaweza kusurvive kuishi katika makundi ya watu, na hawawezi kuishi peke yao, ni lazima wawe katika hali ya kuchangamana na wenzao, ndio wanakuwa na furaha na amani. Kwa hiyo yako makundi hivi. Sasa hawa introvert nao katika introvert wamegawanyika katika makundi mawili mengine. Hapo unawapata melancholy, lakini unawapata na phlegmatic. Hawa wako kwenye makundi ya introvert, melancholy na phlegmatic. Hizi tabia ni watu wanazaliwa nazo. Na mwingine na kundi la pili hili la extrovert, na wenyewe kuna makundi mawili ndani yake. Kundi la kwanza wanaitwa ni sanguine, lakini kundi la pili na la mwisho wanaitwa choleric. Choleric. Hizi ni inborn character. Mtu hachagui, lakini anajikuta amezaliwa na tabia hizo. Sasa katika makundi haya mawili ziko sifa zinazolitambulisha kila kundi. Ziko sifa zinazolitambulisha kila kundi. Katika introvert na extrovert kina melancholy, phlegmatic, sanguine pamoja na choleric. Ziko sifa zinazowatambulisha watu hawa. Kwa mfano, angalia, sitagusa mambo yote, lakini wale walio kwenye group la WhatsApp nitajitahidi sana, na nitakapo upload video hii YouTube nitajitahidi kuweka link pale itakayoweza kukusaidia kuaccess kile nilicho nacho mkononi hapa ambacho ninakisoma. Kwa mfano, kundi la melancholy tulishasema ni watu wenye kundi hili wenye sifa za uwezo mkubwa wa kiakili. Melancholy ni watu wanaoweza mahesabu sana. Melancholy ni watu wanaopenda masomo ya sayansi na wanayaweza, wanayamudu vizuri. Ni watu wapole, wa kimya, na mambo yao hawayafanyi kwa kukurupuka, wanayafanya polepole. Ni watu wasio na maneno mengi kabisa.
Ndio kundi duniani melancholy wanaoaminika kuwa na penzi au upendo wa kweli, upendo wa dhati. Yaani melancholy akikwambia ninakupenda, anapenda kwa dhati. Ameahirisha. Na akishaahirisha huyu pragmatic ile ratiba ambayo ameipanga, hata haumii moyo kwamba ina madhara gani. Lakini ni mtu pia asiyezingatia muda. Ni watu wasiozingatia ratiba, ni watu wasiozingatia muda sana, unawasumbua sana kundi hili na wako hivyo. Lakini ni kundi ambalo ni watu wapelelezi sana, ni watu wanaofuatilia mambo mpaka mwisho, na akipata ushahidi wa hicho anachokifuatilia utaona habari yake. Utaona habari yake. Ni watu wa chini chini na wapelelezi. Of course katika kundi hili ndio wanasema kama kuna mawakili wazuri duniani, wanasheria wazuri na wapelelezi wazuri duniani wanatokea katika kundi hili. Ni watu wabishi duniani. Yaani yeye hakubali kushindwa. Nataka nikutangazie unayenisikiliza na kutazama kwamba ukijigundua unabishana na pragmatic, fungasha virago vyako, anza kuondoka, kwa sababu hutamshinda. Na si watu wanaokubali kushindwa katika mabishano. Atajenga hoja kwa namna yoyote mpaka akushinde, mpaka akushinde. Kundi hili wanasema wanaathiriwa sana na love affairs. Love affairs inawasumbua sana. Wao mahusiano au mapenzi si kitu sana cha kuzingatia. Sifa yao nyingine mbaya ambayo inawafanya hata kwenye mambo ya mahusiano waonekane hawako sana serious, hawajali. Ni watu wazuri wa kupuuzia mambo. Wewe unaweza ukalisikia jambo ukaliona ni zito, ni gumu, lakini likija kwa pragmatic yeye analiona la kawaida na analipuuzia. Yaani ni wale watu ambao wanapuuzia mambo ya muhimu, mambo mazito, yeye anayapokea kwa kuyapuuzia na kuyaona ni ya kawaida. Na hivyo inawafanya hata katika maisha ya ndoa wawe watu wasio na userious sana katika maisha ya mahusiano na mapenzi. Na ndio maana ni kundi linaloongoza pia kwa kupeana talaka, kwa sababu yeye hajali sana mambo ya ndoa, hayapi uzito, anarahisisha kila kitu katika maisha yake. Wana sifa nyingine nyingi, lakini kwa sababu ya muda nimekupatia hizo chache. Kuna kundi hili la extrovert, sawa, tuliosema kina sanguine. Oh, kwanza moja ni watu wenye maneno mengi, hawachoki kuongea sanguine. Namba mbili ni kundi la watu ambao ni waigizaji wazuri, ni watu ambao wacheshi, ni watu ambao ni watu wa watu, yani wanatengeneza marafiki kwa haraka, na ni kundi la watu ambao wana vipaji vingi katika maisha yao, lakini wanavitendea kazi kwa wastani. Anaweza kuwa na vipaji vingi ambavyo Mungu amempa, lakini anafanya kazi kwa wastani. Wana hisia za zimamoto. Ukimwamshaamsha hapa sanguine anahamasika na anaweza kujikuta amehamasika kabisa kufanya jambo, lakini baada ya muda anarudi katika hali ya kawaida, na ile hamasa inapoisha basi anarudi katika hali yake ya kawaida. Anasema ni watu wasafi, nadhifu. Mara nyingi wanapenda kuonekana dhaifu. Kuna sifa nyingine wanasema ni watu wenye kiherehere sana, wana tabia ya kuonekana wanajua, majivuno katikati ya watu. Yaani yeye akiwepo mahali lazima mtajua kwamba yupo. Sanguine hao. Lakini mara nyingi ndio wanaochaguliwa kuwa viongozi kwa sababu ya influence yao walionayo katika jamii, inawafanya kuchaguliwa mara nyingi sana kuwa viongozi. Wao bwana ni kundi linaloongoza pia kwa love affairs, yani kuwa na multiple lovers, yani kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja kwa sanguine ni jambo la kawaida. Yaani amezaliwa ni jambo la kawaida. Na ndio kwenye ndoa wanasema wanaongoza kuwa na michepuko. Ikiwa watakuwa na hali ya kutokuridhika ndani ya nyumba, wanaweza wakajigundua wakajikuta wanatoka nje ya ndoa. Sanguine hao. Sanguine. Wao hawako niseme hivi, wanapenda sana kuwasaidia watu wengine, na masanguini wa kiume wanajisikia kwamba wanawake wote wenye matatizo na wenye shida ni jukumu lao la kuwasaidia. Yaani ni wepesi masanguini wa wanaume Kujikuta wanavutwa kuwasaidia sana wanawake, na mara nyingi wanakuwa karibu sana na wanawake, na kwa sababu ya maneno yao mengi na nini, wanaweza wakawa na lugha ya kushawishi wanawake, na ndio maana inawapelekea wakati mwingine kuwa na issues za love affairs. Masanguini hawa. Lakini wakiwa wanawake wanasema pia na wao ni watu wenye maneno mengi na ni ngumu kuwalaghai na kuwarubuni katika masuala hayo. Anasema ni watu wavivu wa kufanya kazi, wakati mwingine si watu wanaotunza siri. Yaani akijua jambo hakutajua alitazama, limesambaa kila mahali. Hawawezi kutunza siri. Kwa hiyo ukigundua una jambo lako la siri na unayemwambia ni sanguine, chagua maneno ya kusema, kwa sababu unavyomwambia naye atatafuta wa kumwambia. Si watu wanaokaa na mambo vifuani. Hawa ndio sifa nyingine ambayo wanayo. Hawana uvumilivu. Hata matatizo ya ndoa yakitokea, unaweza ukakuta ameshapiga simu, amepigia ndugu, amepigia marafiki, anamueleza kila mtu matatizo yaliyotokea ndani ya ndoa, bila kujali kwamba anaathiri afya ya ndoa. Lakini wako hivyo sanguine, hawana uvumilivu. Huwa mimi nawashauri sanguine, bwana, ukijigundua una changamoto, angalau tafuta kiongozi wa dini ambaye anaweza kukushauri positive. Usisambaze tu mambo yako kwa kila mmoja ajue kwamba hivyo ndivyo jinsi ulivyo. Lakini kuna kundi la nne, ninagusa machache machache tu. Kundi la mwisho ni hawa koleriki. Koleriki moja ni watu wakaidi wanaosifika kwamba wana viburi. Ni watu wakali wakali, ni watu wasio wanyenyekevu, ni watu walio wababe, madikteta. Akitaka jambo lake yeye ni mtu wa amri. Na mara nyingi ukitaka kugundua hawa koleriki, yeye siku zote ana lugha, anakwambia nimesema, nimekwambia. Kama ni mke wako anaweza kukuamrisha mpaka wewe na ukashangaa. Na ukiwa umeoa mwanamke ambaye ni koleriki, kwa kweli inabidi ujipange. Angalia sifa nyingine walionayo, ni viongozi kwa kuzaliwa. Yaani koleriki yeye amezaliwa ni tunasema ni a born leader. Amezaliwa tayari ni kiongozi. Sasa Biblia inasema mume ndio kiongozi wa familia, na hapo na mwanamke koleriki ambaye naye kwa kuzaliwa ni kiongozi. Kwa kweli hiyo nyumba lazima mkae chini mjipange vizuri, kwa sababu haijawahi kutokea shule inaongozwa na maheadmaster wawili ikaenda salama. Lazima mmoja aitwe second master ndiyo shule itaongozwa vizuri. Mmoja aitwe headmaster, mwingine aitwe second master. Lakini ukiwa kwenye ndoa, mume headmaster, mke headmaster, patachimbika. Hapo patachimbika wapendwa. Anasema sifa zao nyingine, wanajiamini kupita kiasi. Ni watu ambao wanaweza kustahimili ugumu wa maisha, shida, na wakitaka jambo lao watapambana mpaka lifanikiwe. Ni watu wa vitendo sana kuliko maneno. Ni watu wasio na huruma. Hata kwenye mambo ya mahusiano ya ndoa hawana emotions. Yani wanazo emotions za mapenzi, lakini tunaziita ni hidden emotions. Ni hisia zilizojificha. Unaweza ukadhani hakupendi, lakini anakupenda na haonyeshi waziwazi vile anavyokupenda, kwa sababu hisia zao zimejificha ndani. Leo nimewapitisha kidogo kwenye tabia hizi ambazo tunaziita ni inborn character. Watu wanazaliwa wako hivyo. Sasa kumbuka, tabia hizi huwezi kumbadilisha. Kwa nini inakupasa ujue mume unayeishi naye yuko kwenye kundi gani? Ni kwa sababu ukishajua kwamba yuko kwenye kundi gani, ni rahisi kujua namna ya kwenda naye. Kuna maneno machache anasema hivi: kila mtu amezaliwa na tabia fulani zinazomfanya awe katika mojawapo ya makundi haya tuliyoyataja, na hakuna anayeweza kujibadilisha kundi. Lakini kujifahamu kundi wewe ulilopo katika haya makundi manne kuna kusaidia wewe kurekebisha madhaifu yako. Kujirekebisha huwezi, lakini unakwenda kwa anayeweza kukusaidia kurekebisha ambaye ni Mungu. Lakini pia kumfahamu mwenzi wako unayeishi naye yuko kwenye kundi gani kuna kusaidia wewe kutokuwa na stress na pressure unapokuwa ukiendelea kuishi naye, kwa sababu kuna tabia atakazokuwa akizifanya unajua kwa sababu yeye ni sanguine yuko hivyo, kwa sababu yeye ni choleric yuko hivyo, kwa sababu yeye ni melancholy yuko au phlegmatic yuko hivyo. Kwa hiyo huwezi kupambana na kusukuma ukuta, Wewe ni namna ya kutafuta namna ambavyo unaweza kuishi naye anapokuwa amezaliwa katika moja wapo ya makundi. Sikiliza, duniani hakuna mtu mwenye kundi moja tu na asipatikane kwenye kundi jingine. Tunasema kwamba kama vidole jinsi vilivyo vya mkono, kuna hichi kirefu hapa, unaweza kukuta asilimia kubwa labda mtu ni sanguine, lakini asilimia nyingine yuko anapatikana kwenye phlegmatic. Akitoka phlegmatic utakuta amechota pia baadhi ya vitabia kidogo kwenye melancholy, lakini baadaye unamshangaa tena kwenye choleric amechota vitabia viwili au vitatu navyo anavyo. Lakini huyu mtu huwa anatambulika mwenye sifa za tabia za kiasilimia katika makundi zaidi ya moja. Huwa tunaunganisha jina la kundi lile lenye asilimia nyingi na lile linalofuata, na tunampa jina kwamba yeye anaweza akawa, kwa mfano anaweza akawa ni fragcholeric. Maana yake ni nini? Asilimia kubwa yeye ni phlegmatic, lakini asilimia zinazofuata kwa wingi ni choleric. Kwa hiyo yeye tunampa jina la kwamba ni fragcholeric. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunajikuta duniani tupo hivyo. Lakini ukikuta kwamba zaidi ya asilimia 80 umechota tabia nyingi zaidi ya asilimia 80 katika kundi moja, wewe tunakuita ni pure wa kundi hilo. Pure, kwa mfano pure sanguine, pure melancholy, ni kwa sababu zaidi ya asilimia 80 ya tabia zako zinapatikana kwenye kundi hilo moja. Kundi hilo moja. Zingatia wapendwa, umeoa mwanamke anaweza akawa kwenye mojawapo ya makundi haya, na wewe uko kwenye kundi mojawapo ya makundi haya. Ukishindwa kutambua yupo kwenye kundi gani, ni ngumu sana kuishi naye, na wakati mwingine unaweza ukafikiri na kufanyia makusudi, wakati mwingine unaweza ukafikiri ni kiburi, wakati unaweza ukafikiri mwingine hakupendi au anakufanyia tu bahati mbaya, lakini kumbe ndivyo jinsi alivyo. Ndivyo jinsi alivyo. Wapendwa, kupambana na asili ya mtu vile alivyozaliwa ni kama mtu anayefanya kazi ya kusukuma ukuta. Kufahamu yuko kwenye kundi gani kunakupa wewe unafuu wa namna ya kuchukuliana naye katika kuishi kwenu. Nikaribishe mtu aliye na swali. Nimeongelea tu inborn character, lakini kesho nitaongelea zile tabia za kuumbiwa sasa, ambazo zinatokana na malezi pale nyumbani, mtu alivyolelewa nyumbani kwao kwa wazazi, zinatokana na mazingira anayoishi, yanatokana na mob psychology ya marafiki wanaomzunguka, inatokana pia na tumesema mienendo ya maisha na vile anavyotenda katika maisha yake, vinaumba personality, vinaumba tabia ya mtu. Kesho tutaangalia zaidi, lakini kwa leo tumeangalia kidogo sana tabia ambazo mtu anazaliwa nazo. Huenda pakawa na maswali, nikaribishe kama kuna mtu mwenye maswali sasa au mwenye mchango katika maisha haya, basi karibu. Yeyote anaweza kanyosha mkono, bonyeza kale kaalama ka mkono, na mimi hapa nitaona. Nimeona Zefa umekuwa wa kwanza, basi Zefa karibu kwa swali lako au nyongeza. Karibu, tunakusikiliza sasa. Unaweza uka unmute mic yako Zefa na ukasema. Zefania, bonyeza kaalama ka mic yako mara moja tu, tap, alafu unmute mic yako hapo. Ngoja nione kama naweza kukusaidia ku unmute hapa. Ndio Zefa. Okay, Zefa naona wakati bado anaendelea kupambana na mic yake. Kuna mtu mwingine ambaye anahitaji kuwa na swali juu ya namna ya kuishi katika kufahamiana makundi ya tabia ambayo tumezaliwa nayo? Unaweza ukanyosha mkono wako. Zefa, ukiwa tayari muda wote tutakupokea, lakini mtu mwingine yote anaweza kaanza. Mtu yeyote anaweza kaanza. Karibu sana Wilson. Wilson, karibu na Mungu akubariki.
Okay. Sioni kama kuna mtu mwenye swali wala sioni kama kuna mtu mwenye nyongeza. Basi Zefa, ukiwa tayari tunakusikiliza. Ningeweza kukusaidia hapa. Basi muda wetu unakimbia na zimebaki dakika kama 5 hivi. Ninahitaji tuingie kwenye maombi sasa. Ikiwa katikati yetu kuna mtu mwenye ombi lolote special au lolote ambalo unatamani kutushirikisha katika familia yako, labda tuliombee, tafadhali unaweza ukanyosha mkono kwa kubonyeza kaalama hako ka mkono, tutakupa nafasi ili tuombe kwa pamoja. Ninapokea sasa hivi maombi kwa yeyote ambaye atakuwa ana ombi. Basi sioni, nimeangalia mpaka kama kuna sioni wote tulioko hapa, sioni. Zefa, naona umeunmute mic yako, karibu.
Naam mchungaji, asante sana kwa somo zuri mchungaji.
Amina.
Hello.
Ndiyo, karibu sana.
Aya, asante sana mchungaji, kwa kweli somo lako hili liko vizuri na linazidi kutujenga.
Amina.
Sasa mchungaji,
Ndiyo.
ninasikika?
Nakusikia vizuri kabisa, endelea, karibu sana.
Sasa mchungaji, moja nimejaribu kujitathmini nikajiona kwamba mimi naweza nikawa nipo kwenye kundi moja la sanguine, eh?
Ndiyo. Sawa sawa.
Na moja ya tabia ya hawa masanguine umesema ndo watu ambao wanakuwa na michepuko mingi sana kwenye mahusiano. Sasa mchungaji, tufanye nini ili tuweze kuepukana na hili jambo?
Kwa kweli umeuliza swali zuri. Umeuliza swali zuri. Niseme hivi.
Naam mchungaji.
Niseme hivi, duniani wanaaminika kwamba sanguine ndio wanaongoza kwenye love affairs.
Ndio.
Lakini namna pekee ya kuweza
Ndio.
kuepuka jambo hilo, ninaweza nikasema mambo matatu, lakini tutakapoendelea na madarasa mengine tutafahamu zaidi. Jambo
Ndio.
la kwanza ni kuridhika na mke uliye naye. Jambo la pili ni kutosheka. Yani kutosheka.
Ndio.
Na mke anapaswa kuhakikisha huyu mume wake au mume anapaswa kuhakikisha mke wake yuko salama wakati wote. Lakini pamoja na hayo yote, Zefa, anayeweza kutusaidia na kutusimamisha katika masuala ya ndoa ni Mungu peke yake.
Na
Ni ile hofu ya Mungu tu inapotawala moyoni mwetu inatupatia speed governor ya kutufanya tuwaze zaidi juu ya dhambi na haki.
ndio.
Alafu tutafute haki, tuiache dhambi, kwa sababu katika dhambi kuna mauti ya milele, lakini katika haki kuna uzima wa milele.
Ndio.
Kwa hiyo kujibadilisha ni ngumu, lakini kwa neema ya Yesu Kristo anaweza kutusaidia na kutubadilisha. Na ndiyo maana tunamhitaji Yesu sana ili aweze kutusaidia. Tunamhitaji Yesu sana. Katika makundi haya ni kumhitaji Yesu sana. Lakini pia mke anapaswa kuwa mlinzi. Na sio hivyo tu, ni badiliko la ndani litokee lenye kufanya hali ya kuridhika na kutosheka kwa mke, ndio tunaweza tukawa salama.
Ni kweli.
Kwa hiyo hayo ndio tunayoweza kuyasema kwa sasa, lakini tutakapoendelea kuangalia mada zilizoko kule mbele, hasa tutakapofika kwenye ile mada inayosema afya ya tendo la ndoa, tutakapokuwa tukiizungumzia hapa, tunadhani tunaweza tukatumia siku hata 2 au 3 kuzungumza tu habari ya afya ya tendo la ndoa. Tutaangalia kwa mapana hayo yote jinsi yanavyofanya kazi.
Asante sana mchungaji, kwa kweli nimekuelewa.
Amina, amina.
Asante sana.
Bwana atukuzwe sana. Je, kuna mwingine yoyote tunaweza tukampa nafasi sasa kabla hatujaomba ombi la mwisho? Wapendwa, Mungu na awabariki sana. Basi sasa tuombe kwa sababu muda wetu umekimbia. Na tuombe, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeishi mahali pa juu mbinguni, umetupa neema ya pekee jioni hii ya leo kujadili na kuyatafakari mambo muhimu ya tabia zinazotusumbua ndani ya ndoa, na ni kwa sababu hatujawaelewa wale tunaoishi nao, na hatujaelewa changamoto walizonazo kwa makundi ya tabia waliopo, hatujaelewa strength walizonazo kutokana na makundi waliopo, na tunaishi kwa kubahatisha, tunaishi kwa kutegemea na kutazamia mambo ambayo wakati mwingine hayatimii wala hayatokei. Tunapojifunza kwamba tunapaswa kujua makundi yetu ya tabia na kuwajua wenzi wetu tunaoishi nao wako kwenye makundi gani ya tabia, ni ili Kristo tufahamu udhaifu wetu na tuje kwako katuumbe upya. Ni ili tufahamu mazuri tulionayo ili tuje kwako uendelee kuyaneemesha na kuyafanya yakawe baraka katika nyumba zetu. Tupatie nafasi ya kukutana kesho na kuwa na mwendelezo wa sehemu nyingine ya somo hili la leo, kwani tumeomba haya ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.
Marafiki, Mungu na awabariki sana.
Amina sana.
Amen. Nawatakia usiku mwema, msikose kesho kuingia kwa wakati ili tuanze kwa wakati. Mungu awabariki.
Sawa mchungaji.
Amen.
Amina.